Vya nanili vya kulia chakula, sahani, mabakuli,
Ile kila mtoto anajitegemea anakuja na sahani yake.
anakuja sahani toka nyumbani.
Ndio.
Asante mwalimu. Mkombozi oye!
Oye.
Mkombozi oye!
Oye.
Kwa hiyo mimi si unajua ni mbunge wa mama na watoto eh?
Ndio.
Tunafanya kazi zote za wanaume na nini, lakini kile kitendo tu cha kuitwa mbunge wa viti maalumu wa wanawake, si ndio?
Ndio.
Ina maana ajenda zangu mara nyingi nitakuwa nawaza watoto wa mama na wa baba, ili wamama wasiwapige wa baba, si ndio? Kwa hiyo niseme tu tumepita, nimeona na niwaahidi tu kitu kimoja, nitajitahidi kuwatafutia sufuria ngapi niwatafutie Mheshimiwa diwani huyo.
Umesema wana upungufu wa masufuria 10, lakini pia Mheshimiwa Mbunge, shule hii haina jiko kwa ajili ya kupikia chakula kwa ajili ya wanafunzi, wamekuwa wakitumia madarasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, sisi kutuchangia jiko itakuwa nasema asante sana, ama masufuria yawe baadaye
Yaani iko hivi, kupika wanapika wapi Mheshimiwa diwani, si ndio? Na kama nimechukua kama ilivyo, ina maana kuna utaratibu ambao utafanyika.
ifanyike.
Mimi mmoja siwezi kuconclude kwamba haya madarasa nitayarekebisha mimi kama mimi. Wewe unajua Mheshimiwa diwani kuna utaratibu, si ndio?
Ushahidi ndio
Hayo mimi nimeyachukua. Swala la kwenda kupushi fedha ije hapa ni kitu kingine. Kwa fedha kwenda kusukuma ije hapa, naenda kulifanya hilo. Mimi nakuuliza, nataka nitoe nini masufuria, nikupe masufuria mangapi?
10 yote yanayohitajika hapa Mheshimiwa.
Sasa hapo unakuwa nitendee lakini
Basi
Mheshimiwa diwani bwana anajipendelea sana. Mimi ni wa promise masufuria 6. Masufuria 6 Kisanko atayaleta, atamkabidhi diwani ili akabidhi shuleni.
Asante sana.
Tuko pamoja eh? Mimi ni swala la watoto kula shuleni ni lazima nilizingatie jamani. Na wazazi mnapoenda huko elimishaneni kwamba watoto wanatakiwa wale shuleni. Wewe unaweza kukaa na njaa tangu asubuhi mpaka jioni?
Hapana.
Watoto wanarudi saa ngapi nyumbani jamani? Wanarudi usiku, saa zingine jioni kabisa, saa 12, saa 11. Hasa utegemee mtoto alete matokeo mazuri. Wewe ungekuwa wewe ungeweza kufanya kazi bila kula? Muungano oye! Kwa mimi niseme tu Mheshimiwa diwani, nitakuletea hizo sufuria 10. No. Natunza kumbukumbu vizuri, sufuria Baada ya kusema hayo, nadhani tuelekee kwenye mkutano wa wananchi tuweze kuongea nao.
Sita.
Na swala la shule ya awali nimelibeba, kwa maana hata kama mmetenga madarasa, basi vile vifaa vya watoto wa shule ya awali tuweze kuangalia namna gani kama muweze kuvipata.
Sawa sawa.
Sio Mheshimiwa.